Ahmad bin Hanbal. Nadhani tutafahamu kwa sababu gani. Imam Ahmad bin Hanbal, naangalia mifano mitatu tu, amechukua ahkam katika hadithi, hata zingine ni munkar, zingine Ibn al-Jawzi pamoja na kwamba mara nyingine hufanya hivi hivi, amesema ni maudhui, amefanya istimbati ya ahkam katika hadithi kama hizo. Hadithi annasu akfa, hadithi hii ni munkar, bali Ibn Abdul Bari amesema ni maudhui. Imam Ahmad bin Hanbal ameitumia katika kufanya istimbati hukumu, kwa sababu maarufu ni kwamba hadithi dhaifu haitumiki katika halali na haramu na katika itikadi, sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi dhaifu haitumiki wala katika halali na haramu, yatumika katika nini? Kuhimiza kufanya mema, fadhailul amal, targhib, tarhib, funga siku fulani, inuka usiku, katika siyar Mtume alienda hivi, manaqib ya masahaba, manaqib ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika ahkam pia. Idha lam yujad fil babi ghairu, kama hakuna katika ule mlango hukmu ya kupatikana isipokuwa hadithi dhaifu. Hata Imam Ahmad bin Hanbal mwenyewe asema ufadhilu dhaif ala ra'yi rijal, heri nitumie hadithi dhaifu kuliko qiyas kwa fikra tu. Ndio maana yeye hadithi ni munkar, Ibn Abdul Barr amesema ni maudhui haswa, yeye ameitumia hadithi ya kuhusu fi man tahillu lahu sadaqa munkar, hadithi ya Hakim bin Jubair munkar, yani dhaifu dhaifu. Hadithi ya tatu la salata li jari almasjid illa fi almasjid dhaifun jiddan, ulama wamesema na ameitumia, bal dhakarahu Ibn Jawzi fi almawdu'at, na Imam Ahmad ameitumia katika kuifanyia istidlal. Sasa tutamuuliza huyu.